Tatu. Vigelegele GSM bodaboda. Hiyo imeitika. Na sasa anafunua GSM bodaboda Group Kabwana. Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza.
Linaleta mahusiano mazuri sana. Lakini kwa sababu niliambiwa kwamba kuna zoezi la kuzindua banda, basi nikaamua kuja kuona namna gani na mimi nisije kuzindua banda nikawaacha hivi hivi. Kwa hiyo zawadi mlionipa na mimi basi niwape zawadi. Kwa hiyo mikono yetu inapopishana inapendeza zaidi.
Asante DJ.
Asante studio. Sasa hapa kuna zawadi ambayo nafikiri itafaa kwa mkao vile mtakavyoona, imeandikwa hivyo, na huku nyuma hatua kwa hatua. Asante sana. Na hivi hapa mnaweza katumia hizi GSM, unaweza kaweka kama nembo yako, ukaweka kwenye nguo t-shirt yako au kwenye shati lako, ukaendelea kupambana na kofia pia za GSM. Lakini mwisho niliwaambia kwamba ili banda liendelee, lakini pia mrudishe gharama mlizotumia. Nikaona ni muhimu zaidi sasa niwape cha kuanzia. Huyu aliyetengeneza banda la kuku kafanya kazi nzuri sana. Pembeni mwake hapa unaweza kuongeza tu chanja moja, lakini hoili nimewaletea hapa, hizi hoili mkazitumia kama sehemu ya kuanzia.
Asante sana mheshimiwa.
Naomba chana hapa tuone. Kwa hiyo hoili, asante studio. Hizi hoili ni za lita moja moja. Hoili hii ni nzuri sana kwa matumizi ya pikipiki, na ukiweka unatumia, unaenda mwendo wa kilomita 2000 ndipo unabadilisha. Nimezinunua kutoka kwenye kampuni ya Sinorei, moja kwa moja kutoka kwenye kampuni. Kwa hiyo nina uhakika kwamba consumption ya nani, fisco yake ni nzuri na inamudu kwa ajili ya kutunza pikipiki yako. Na iwezo nyinyi mkikubaliana kwa pamoja kwamba kuanzia katoni hizi hapa kuna oil ninazoletea hapa, mnaweza kaanzia biashara kuanzia leo. Zote mkiziuza mtapata shilingi 500,000.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti.
Kwa hiyo mchango wa 500,000 au mtaji wa 500,000 sio haba. Muanzie hapo kuagiza oili zingine, muendelee kuzungusha fedha, na mwisho na hatua kwa hatua tutaweza kujaza kile kibaba ambacho tunataka kukijaza. Bodaboda we. Asanteni sana, lakini pia nikaona basi hiyo tunatosha kuona kwamba basi na mimi niwe pamoja na nyinyi tumeshikia katika mazingira haya. Asante sana kwa mazingira.